Kongamano hili kama mada inavyosema kwamba linashirikisha wataalamu wa masuala, watu wa masuala wa sekta za mawasiliano pamoja na vyombo vya habari. Lakini mawasiliano ni sekta pana kidogo yani. Sasa na hata vyombo vya habari vinafanya na watu wa taaluma nyingine tofauti tofauti yani. Kwa hiyo hata kwenye kongamano letu bado wanayo nafasi ya kuja kushiriki kama wangependa kushiriki katika maeneo haya makubwa ambayo tumeyatoa. Na uzuri ni kwamba sisi tumeshawasiliana na vyuo vingine vyote vinavyotoa taaluma ya mawasiliano na uandishi wa habari hapa Tanzania, ili pia wawe sehemu ya ushiriki wa kongamano hili. Kwa hiyo kwa washiriki kutoka Tanzania katika sekta ya mawasiliano na vyombo vya habari tutakuwa nao kwa wingi tu. Katika maofisi ya serikali, taasisi binafsi, hali kadhalika tutakuwa nao kwa wingi tu katika kongamano letu. Lakini pia kama ni nje, kwa mfano tunapozungumzia swala la Kiswahili, basi wale watu ambao ni watu wa linguistic per se, wale biashara wangependa sana kushiriki katika swala kama hili yani. Kwa hiyo hatujafunga mlango, nao pia wanaweza kuja kushiriki yani. Hata kama ni masuala ya afya, wangependa kujadili kuhusu namna gani utalii au habari za utalii zinavyoathiri labda afya za watalii na nini, au namna gani ya ku-merge au kuunganisha mambo yale katika reporting zetu, basi nao wanaweza kupata ruksa ya kuja kushiriki katika kongamano. Kwa hiyo kongamano hili la wazi kwa watu wa taaluma zote, ruksa kabisa kushiriki yani, ili mradi wawe wanajua kwamba mada yetu kuu ni ipi, ambayo ni hii kama tulivyoielezea, ni mjadala mkubwa katika sekta ya mawasiliano na vyombo vya habari duniani kote kwa ujumla.